Mpira mrefu mbele kule na kwenda kutoa presha Nassor Saadun, na presha imesaidia kwa kuzaa kona. Kona ya pili hii ya mchezo na zote kwa upande wa Azam. Imejazwa ndani na cheza kwa kichwa. Lusajo Mwaikenda anaitanguliza Azam mapema kabisa, wanavurugiwa mpango Dodoma Jiji. Captain akionyesha kwa mfano ya nini ambacho anatakiwa kukifanya. Wastani mzuri wa kuruka mipira ya kichwa, akaenda juu na kugonga mpira kwa kichwa akiwa huru na kuweka mpira kambani moja kwa moja. Amechagua kupiga mpira mrefu kumtafuta Gibril Sillah. Umepokelewa Sila Jibril, unatengwa mpira mrefu mbele kule katika njia hatari langoni. Sopu katika nafasi, Sopu ameokota embe ambayo tayari imeiva. Kinachofuata ni yeye kuimenya maganda na kuila. Ndicho ambacho amekifanya Abdul Hamisi Suleiman Sopu, na mimi ninawafunga hapa. Sopu tabia ya kupraise, hakukata tamaa, alikwenda mpira ukamzidi maarifa golikipa. Kama angekata tamaa kwa kuhofia kwamba golikipa ameshaupata mpira, basi asingekutana na hii bahati ya kupata mpira ambao alianza kwanza kuseti kwa kichwa, akamalizia kwa kuweka kimiani kwa guu lake la kulia.
Goli la pili kwa Azam FC
Mudi Kala Mohamed Hussein amepita Coastal Union Mangush, kama ilivyo pia kwa Abdul Sopu Suleiman.
limefungwa na mchezaji jezi namba 9 Abdul Hamid Suleiman.
Umewekwa mpira mbele kule Nassor Saadun. Nassor Saadun mbele yake ni Mukrim Isa, anajaza ndani katika nafasi. Oh, Sila Jibril anaandika msumali wa tatu kwa Azam. Maajabu ndani ya Azam Complex mapema mapema. Alifanya kazi nzuri sana Nassor Saadun. Pembeni kule aliupokea mpira Gibril Sillah akataki space.
Goli la tatu kwa Azam FC limefungwa na mchezaji jezi namba 19 Jibril Sila.
Angalia namna ambavyo anaivamia nafasi mbele yake. Nassor Saadun akaweka nyuma ya mgongo wa mpinzani, akapita na kuweka mpira wavuni. Gibril Sillah akifanya kazi nzuri na kuandika bao lake la 9 katika kampeni ya ligi kuu ya NBC kwa msimu huu. Inawakilishwa na klabu 4 katika michuano ya CAF kwa ngazi ya klabu. Mpira umepitishwa katika njia. Nassor Saadun, Saadun Nassor Saadun! Kalamu ya mabao inaendelea kama mvua, inaendelea kumwagika hapa Azam Complex na wanawashuti Dodoma Jiji. Nassor Saadun anamwambia Sopu, nimekulipa, nimekulipa hapa na niliwafunga kule kwao Dodoma. Baada ya pasi nzuri kutoka kwa James Akaminko, Mwinyi Mvua Fadhili alivunja offside na akasogea. Nassor Saadun alikuwa na mazingira ya kumpa Sopu, lakini akachagua kumpiga chenga na kumtambuka golikipa. Tazama, aliupokea mpira akabendi hivi kama anataka kutoa pasi, Mudi Kala akadanganyika, ndipo ambapo Nassor Saadun akatani upande mwingine na kuweka mpira katika wavu.
Goli la nne,
Yoro Diaby, mpira mrefu uliowekwa katika njia pembeni kule, Abdul Sopu na Joash Onyango, umetambalizwa katika nafasi. Oh, wow! Frank Tiesse hapana shaka analia machozi ya furaha, licha ya mabadiliko mengi ambayo yamefanywa na Mecky Maxime, lakini mabadiliko ya Rashid Taus ndiyo ambayo yanalipa Azam Complex. Uliwekwa mpira katika njia, Abdul Sopu alisogea na kupiga pasi ya chini chini, Nassor Saadun akashindwa kupata, naye Frank Tiesse akamalizia mpira kwa kuweka wavuni.
goli la tano kwa Azam FC likifungwa na mchezaji jezi namba 10 Fleng Tiesse.
Nyota wawili walikuwa na nafasi ya kuweza kufanya kitu na wote walithubutu, mmoja akafanikiwa. Frank Tiesse